Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Dr. Charles Tizeba, mbunge wa Buchosa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Lakini kabla sijauliza swali hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, niruhusu niseme maneno mawili tu. La kwanza ni kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fursa aliyokuwa amenipa ya kulitumikia taifa. Lakini pia nikushukuru wewe na Mheshimiwa Spika kwa ushirikiano nilioupata wakati nikitumika serikalini ndani ya bunge lako. Sasa na swali dogo la nyongeza, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba jimbo langu la Buchosa linavyo visiwa zaidi ya 28, na katika visiwa hivi 28 kuna vivuko viwili. Kivuko kimoja kimepitwa na wakati, kinakuwa overloaded na watu wakati mwingine wanaogopa hata kukipanda. Hili jambo Mheshimiwa Naibu Waziri Kwandikwa analifahamu vizuri. Ninachoomba kujua, je, commitment ya kujenga kivuko kipya kati ya Nyakalilo na Kome bado iko pale pale au la?
Mheshimiwa Kwandikwa, inavyoonekana majibu ya swali hili yanasubiriwa na bunge zima kwa namna mheshimiwa alivyopokelewa humu ndani.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Tizeba, mbunge wa Buchosa, kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nimshukuru Mungu kupata nafasi ya kujibu swali la Mheshimiwa Tizeba ambalo limepigiwa makofi mengi sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini maalum nimshukuru Mheshimiwa Tizeba kwa sababu tulitembelea jimboni kwake, tulitembelea kivuko cha Nyakalilo na nilijionea Mheshimiwa Naibu Spika shida wananchi wanayopata kuvuka kwenda kule kisiwani. Lakini pia nilishuhudia juhudi Mheshimiwa mbunge alifanya ili kuhakikisha kunakuwa na uchumi, kuna shughuli za uvuvi, kuna kilimo cha misitu kule. Fursa ziko nyingi Mheshimiwa Spika, lakini kikwazo pia ni usafiri wa kuvuka kwenda kule visiwani. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Buchosa kwamba tumeunda timu maalum ambayo inatembelea maeneo yote ya vivuko na itawasilisha taarifa kwa ajili ya kuboresha, kuangalia namna nzuri ya kuendesha vivuko vyetu Mheshimiwa Naibu Spika. Na katika eneo hilo la Nyakalilo tuliona namna jinsi ambavyo watu kupanda tu kwenye kivuko mpaka wanagombana, wanapigana hadi ngumi kwa sababu ya uwezo mdogo wa kivuko kilichokuwepo. Kwa hiyo Mheshimiwa Tizeba, nikuhakikishie kwamba tutabadilisha kile kivuko, utaratibu unaendelea vizuri na nitaendelea kukupa mrejesho hatua ya haraka ambayo tunaifanya ili tuweze kuboresha usafiri wa kwenda Buchosa, lakini ili tuweze kwenda sambamba na mahitaji ya ongezeko la watu na huduma za kijamii ambazo ziko katika eneo lako Mheshimiwa Tizeba.